Kwa mambo ya fedha Wakenya wamenishindwa, by the way, wamenishindwa 100% kwa sababu Wakenya kwanza ni maskini, hawana chochote cha kushindana na sisi. Wakenya, Kenya nzima ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa kiume wanabishana masuala ya unga. Nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, wewe mara yako ya mwisho kwenda dukani kununua unga ni lini?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Sasa Wakenya huko takataka hao wanakaa wanabishana na sisi sasa hivi, wanakuja wanatukana matusi, wakati wao maisha yao ni ya shida. Yaani Wakenya wengi maisha yao mmoja mmoja ni ya shida, lakini sisi wa Tanzania hata kama tunasema sisi tunaishi maisha magumu, lakini kila Mtanzania hakosi 10,000, 15,000, 20,000. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Hawezi kulala na njaa, ni kwamba mtu amelala na njaa siku 3 4, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Kenya inaonekana ni wana njaa 100%. Madogo wanashinda ghetto huko, hawana kazi za kufanya, wanakabana, wanafanya nini. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema Wakenya baada ya kushindwana kwenye masuala ya kushindana kuhusiana na fedha, sasa hivi wamekuja na njia nyingine ambayo binafsi naona kama wamebugi, ni ya kipumbavu. Alafu mimi naona kama ni watoto wadogo. Mimi binafsi matajiri wao vijana ambao wao wanawachukulia pale kama ni vijana sijui wa Kenya. Mimi wale naweza nikawanunua afu nikaja huku Tanzania nikawa wafanya wafuge mbwa zangu. Yaani wakawa ni wale ambao wanaenda kufanya mbwa zangu malisho, wanaenda kuzilisha. Si tumeelewana? Kwa hiyo binafsi Wakenya sioni kitu cha kuwazungumzia. Namzungumziaje mtu ambaye nimemzidi kila kitu? Binafsi nimewazidi Wakenya kila kitu. Yaani huwezi ukamfananisha kijana mwenye umri kama wangu Kenya, utamfananisha na mimi. Tanzania angalau kidogo hapo wanaojisogeza sogeza, lakini Kenya maskini mbwa takataka wote.
Pengine pete yako moja inaweza kanunua umbali gani wa Kenya ama eneo gani?
Hii inanunua Kisumu yote, inanunua Kakamega.
Pete yako ipi pengine ungetuonyesha ili inaweza kanunua Kisumu.
Babu, kila pete niliyovaa mimi ni hela nyingi, umeelewa? Hizi ni pure gold babu.
Kwa Naivasha, Kilimani, kote wananunuliwa na pete yako.
Okay, pete ambayo inanunua Kisumu.
Ngoja nikwambie. Hii pete moja naweza nikainunua Nairobi. Hii ya pili nainunua tufanye Kakamega. Hii ya tatu nanunua Mombasa. Umeelewa? Hii hapa Kilimani kwa sababu haka ndo kako kidole cha mwisho. Lakini hii hapa hii Nairobi. Hii watoto wa Nairobi wote pale sijui takataka zote nazinunua.
Na cheni tunanunua nchi nzima.
Cheni sasa ndo usiongee, hiyo ni kitu kingine babu. Vijana wote wanaojifanya wao ni wapigania haki, sijui wanafanya wanapigania maisha wengine wakati wao wana njaa, nanunua wote takataka wale. Hii. Ma uwezo kumpigania mtu ashibe wakati wewe tu binafsi una njaa. Kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini Wakenya wanasema kuna namna ambayo walikuwini kwenye kuripoti kwenye mitandao ya
Account. Sasa mimi account ndio nini? Mimi unaripoti account na nanunua nyingine. Nanunua tena kubwa zaidi ya ile ulioripoti.
kwa wanatonga maji kwenye kinu.
Mimi uwezo ukanipoteza bro, labda mimi niamue kupotea.
Walifanya sikukuu.
Mimi niamue kabisa kwamba sasa hivi sitaki kutumia mitandao ya kijamii. Lakini mimi unaweza ukaniripoti kwenye akaunti yangu, lakini posti zangu ukaziona kwenye peji zote za udaku za Kenya. Utaripoti zote, utaweza?
Moja ya kitu kikubwa ambacho nilikuja kuambiwa kwa nini Wakenya wanakuataki ni kwa sababu walishaona kwamba njia mojawapo ya wao kuzungumziwa kuonekana wapo active ni kukuataki wewe. Is it true?
Exactly.
Iko kitu ambacho nilichokisikia?
100%, kwa sababu wakinizungumzia sio tu hao. Binafsi mimi ukiona mtu ananizungumzia jua anataka mileage, anataka kuonekana, anataka kutrend, anataka watu wamzingatie. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sasa hivi kwa East Africa mimi ndo kijana mwenye ushawishi kuliko kijana yoyote. Sioni kijana ambaye anaweza akasimama na mimi kwenye masuala ya ushawishi na akanizidi. Hilo ni swala alipo.
Okay. So tuseme vijana wote wameungana kumzungumzia Chief ili wapate marriage.
Na mimi siwezi kuwajibu, nitakuwa nawaangalia tu kama mafala, kwa sababu unamzungumziaje mtu ambaye amekuzidi kila kitu mpaka dhambi. Unajua dhambi zangu mimi ni kubwa kuliko hata hao watu wanaonizungumzia. Kwa hiyo siwezi kukaa na bishana nao.
Sasa pengine watu wanaweza wanajiuliza labda utakuwa labda kuna vijana wako Nairobi wanatamani wako ambao kila sehemu kuna watu ambao wako right na wengine wako wrong, tunaamini hivyo. So inawezekana labda kuna vijana wengine wanakuhitaji wewe uende kule Kenya. Ikitokea umeenda Kenya, wengi wao wanakuhitaji.
Sio wengine wengi wananitamani sana niende.
Sasa pengine na hawa vijana ambao wanakuattack, huoni kama pengine sio wakikuona pale wanaweza kufanya fujo na nini, ufiko kitu.
Watamfanyia fujo naye. Wewe unazifanyia fujo hela. Unajua nguvu ya hela wewe? Eh? Mimi mtu ananigusa, anataka nini?
Sawa. Chief, wewe ni tajiri ambaye utajiri wako unawachanganya sana watu.
Eh. Na ndo ninapenda hivyo.
Watu kuna namna kila mtu anadefine kwa staili yake kuhusu utajiri wako. Mara nyingi umekuwa ukihusishwa pia na masuala ya Freemason, lakini pia juzi tumeona bwana kwamba chama ambacho kinaaminika duniani kwa kuwapa watu fedha kimefilisika mpaka kinadaiwa kodi.
Kinadaiwa kodi eh?
Na ulicheka sana, yaani kicheko chako kilikuwa ni cha aina yake.
Wametimuliwa kabisa.
Na pengine ukasema upo tayari kuwalipia Freemason kodi. Sasa kidogo watu wanajiuliza kwamba pengine chifu amebeba zile hisa zote za Freemason na kujibebesha yeye utajiri.
Yaani
Kwamba watu wanakuhusisha na Freemason, right? Kwa hiyo wanaamini kwamba baada ya kujiunga Freemason chief katoka na mzigo wote bwana. Freemason afilisika.
Freemason wenyewe si ndio hao maskini?
Wanadaiwa kodi.
Unathibitishaje hilo kwa mtu ambaye labda
Mimi siwezi kuwa Freemason kwa sababu Freemason ni maskini. Yaani watu wanaojiunga Freemason wengi ni maskini, wale ambao wanatamani kuwa na maisha ya juu, wakizani kila mtu ambaye ana maisha ya juu ni Freemason. Yaani wapumbavu na maskini wanaenda kujiunga Freemason wakiamini ya kwamba Freemason ni matajiri watawapa utajiri, kumbe wanaenda kuungana na maskini wenzao ambao na wao mwanzo walijiunga wakizani kule kuna utajiri. Ni upumbavu tu. Hamna Freemason anayekupa hela. Ni wajinga.
nini kilikugusa ukacheka sana baada ya kusikia hekalu lao linadaiwa?
Umeelewa? Nikacheka kutokana na mindset za watu, kwa sababu watu wengi wanaamini na wameaminishwa kwamba Freemason ndio inafanya watu wawe matajiri. Kwa hiyo baada ya Freemason kuonekana wamedaiwa, ndio nikawa nacheka sasa kwamba wewe sikia, ndugu zenu hao ambao mnaamini kwamba mkijiunga nao watakuwa matajiri, si ndio hao wanadaiwa kodi maskini hao? Mimi huwa naenda nyumbani kushukuru, lakini pia watu wangu wa Kyela wananipokea vizuri na wananiheshimisha na wananiheshimu.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi nikifikaga wilayani kwetu, boda boda, wamama, wakina nani wanakuja kunipokea kabla sijafika. Yaani wanakuja kunipokea. Unaelewa? Sasa heshima wanazonipa nyumbani ndio inanifanya ni hata nikitoka nikumbuke kurudi nyumbani.
Okay.
Okay.
Kuna baadhi ya comment nakutana nazo kwenye peji zako na wengi wanakuwa wanauliza sana, wanataka kujua kwamba Chifu ni kweli amekuwa akifanya mambo makubwa kusaidia watu ambao wana uhitaji, lakini amekuwa akisaidia kundi la watoto yatima kwa upana sana na sio mara moja. Watu hao pia wanauliza mbona Chifu hatujawahi kuona labda siku labda na dada zake au kaka zake au ndugu zake, labda unawafanya tu iwe private kwa sababu ya mambo yako tu binafsi kwamba watu wasikuzoee sana.
Ya, kuna maisha yangu binafsi na kuna maisha ambayo nimechagua watu wengine wayaone.
Okay.
Okay.
Mimi binafsi ni mtu ambaye na mambo mengi ambayo watu hawayajui kuhusiana na mimi.
Okay.
Na nimeweka pending. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanahisi wananijua, lakini binafsi wanakuwa hawanijui kwa sababu mambo mengi siwaonyeshi, na waonyesha ni machache.
Okay. Unajisikiaje namna ambavyo umekuwa ni mtu ambaye huwezi kufikika kirahisi?
Ni kitu ambacho nilikitengeneza toka naanza kujitafuta.
Okay.
Kwa hiyo najisikia poa kwa sababu mimi ndo nilitengeneza hivyo.
Okay.
Kwamba mimi sio mtu ambaye unaweza ukanikuta kirahisi au tukaonana na wewe kirahisi rahisi tu hivyo.
Okay. Kuna changamoto tu ushaipata mtu labda kukutaka kukukomoa tu mipango yako au na michongo yako yoyote?
Sio nishawahi. Mara nyingi tu watu wanajitokeza, lakini mimi ni spiritual healer, kwa hiyo kuna mambo nayaona kabla hayajatokea, kwa hiyo najua.
Okay, by the way pia una maadui wengi kwenye mtandao wa X, Twitter. I think so you know that.
Yeah, I know that.
Na unaweza solve vipi kwa sababu sometimes watu wanaaminisha stories za uongo ambazo wao pia hazina ukweli, na pia na Kigogo, bwana Kigogo kuhusu kaburi la bilioni 1, stuff like that, watu wanaamini, pengine tungetamani pia kujua is it true?
Okay. Sasa hizo stories za uongo ndo zinanipa mileage. Simfuatiliagi huyo mtu, siko sijui chochote kuhusu yeye. Niulize swali lingine.
Na so okay, kuhusu haters wa Twitter nini, au unaweza kusolve vipi? Ndio kwa sababu watu wanakuchokoa.
Siwezi kusolve kwa sababu mimi sitaki kuwa loved na kila mtu. Unapoona hakuna mtu anayekuchukia, jua kabisa hauna impact, hauna issue. Ni mtu rahisi, ndio maana hakuna mtu ambaye anakuchukia. Kwa mimi napenda kuchukiwa kama hivyo ambavyo wananitengenezea baadhi ya story ambazo sio za kweli kuhusu mimi.
Okay.
Nazipenda kwa sababu zinafanya watu ambao wananiona kwa mara ya kwanza kupitia hizo account kuja kutafuta account yangu, kuja kunitambua mimi ni nani.
Okay.
Kwa hiyo wanatoka kwenye story za uongo, baadaye wanakuja kwenye maisha yangu halisi, wanagundua walidanganya.
Kuna haters zote sha kuombaga pesa bana, brother, nimeishiwa tu, Justin anafanya tu hivyo kwa ajili ya kutafuta ugali tu.
Watu wengi mtandaoni ananiandika vibaya, alafu nikikutana naye anacheka cheka, brother unajua ndio tunajitafutia maisha, basi unaachana naye.
Yeah.
Okay, Chifu, mimi kuna uhalisia fulani nilikuwa nataka nizungumze ili tuweze kupata kitu, kwa sababu kuna watu wanakuzungumzia tofauti, hususan na zile sauti zako ambazo zinakuwa zikivuma. Unakuta mtu ameamka tu asubuhi, labda anawaza kwenda kazini, anakutana na sauti nasema, niambie una shida na kiasi gani cha fedha, nitumie namba yako nikutumie.
Nikutumie.
Je, watu hawa, kundi kubwa la watu kama hawa unavyoaminisha vile, labda Hauna idea yoyote labda kushauri chochote ile wazidi kupambana zaidi, kwa sababu sometimes labda wanaweza wakakutegemea wewe labda kwamba utawatumia, lakini uko busy.
Sasa ukishakuwa ni kuna kauli nyingine nasema mtegemee cha nduguye ufa maskini.
Okay.
Kwa hiyo mtu akikuahidi hata kukutumia hela utakiwi kukaa unawaza ile hela aliyokuahidi kukutumia. Kama kakuomba namba, mpe namba, endelea na mambo mengine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.